Pole sana Dennis. Hata mimi pia inaniuma sana kwa sababu nilitarajia kwa hamu kubwa sana kupata mjukuu wangu wa kwanza.
Tunatakiwa kutafuta furaha kutokana na hali yetu. Ila nakuahidi.
Sawa. Twende tukale. Mwanaume akipata nguvu ndio atajua nini cha kufanya.
Loveness mwanangu. Vipi, unaumwa?
Namba yangu sifuri,
Hapana mama.
vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye.
Hiki ndo nini Tina?
Umeanza kuwa na mwanamke mwingine, si ndio?
Unamaanisha nini? Mimi na Lati tulikuwa tunazungumza tu.
Kuongea ndio mshikane mikono.
Kwani hapo Tina kuna shida gani?
Shida ipo tena, ni kwa yule mwanamke anakutaka, anajitongozesha kwako, alafu wewe unamchekea tu.
Sasa kama anajitongozesha Tina, kwani kuna tatizo gani?
Mimi na yeye tuenda kuona Dennis. Nina haki ya kukuuliza na kukuhoji kitu gani kinachoendelea.
Hivi Tina, wewe ni nani alikwambia mimi na wewe tunaoana?
Lakini mimi na yeye ni wapenzi. Au unataka kuniacha kwa sababu mimba imeharibika? Dennis, na kama unataka kuniacha kwa sababu ya mtoto, tutatafuta tu. Tafadhali usiniache Dennis. Nakupenda sana.
Hebu angalia matendo yako kwanza.
Moyo pole,
Dennis.
ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala.
Du. Yaani siamini yani. Siku ya leo imeisha hivi hivi. Oya mshikaji, punguza mawazo.
Hivi hatuwezi kutafuta tafuta kabla ya kuondoka?
Hi? Wewe hujachoka tu? Ha. Mimi hapa nilipo nimechoka kinyama mshikaji wangu. Hebu tupumzike, kesho nayo ni siku nyingine.
Nahitaji kupata kazi haraka iwezekanavyo Boni.
Kwani nyumbani kuna tatizo?
Hapana.
Niambie tu. Kama tatizo la kifedha mimi nitakusaidia. Eneo nyumbani kidogo.
Tayari umeshanisaidia sana Boni. Ninachohitaji kwa sasa ni kazi tu.
Nimekumbuka. Kuna sehemu nishawahi kufanya kazi. Sijui kama sivyo nachukua au la.
Cha kufanya tuamke kesho saa 12 ya asubuhi tuwe pale. Maana kuna foleni balaa.
Poa.
Au vipi? Poa.
Umekuja kipenzi?
Ndiyo. Wewe ni mwanaume wangu. Siwezi kukuacha nikamwachia yule kichefuchefu.
Nashukuru. Na kuahidi hutosikia habari za Tina tena hivi karibuni.
Una uhakika gani kuwa kila kitu kimeisha kati yenu?
Mimi nakupenda wewe. Na kuapia kila kitu kimeisha
Lini utaanza kuwasambaratisha? Ili tumalize hii kazi, turudi kwa mtoto wetu. Ametukumbuka sana.
hivi karibuni.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua,
Nina kazi kwa ajili yako.
namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako Mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa, dawa kwako mgonjwa vibaya. Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie, ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu wanitunzie. Ah, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, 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 sura yako ndo dawa, dawa kwako mgonjwa vibaya. Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie, ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu wanitunzie.
Karibu sana.
Asante baba.
Mbona umekuja muda huu, kulikoni? Maana mwenzako tayari ameshatangulia kazini.
Nimekufuata wewe baba.
Haya, niambie.
Fungua usome.
Hii ni
Ndiyo baba. Kuna rafiki yangu ni mwanasheria, nimemsikia akizungumzia. Nikajua ni wewe. Kwa hiyo nikafuatilia kwa undani zaidi ili nitambue ukweli.
sasa umewekaje?
Sikuweza kufanya jambo lolote, nilitaka kuja kuzungumza na wewe kwanza ili tujue tunafanyaje. Unatakiwa kuniambia ukweli kama kweli unanichukulia mimi kama mwanao ili nijue na kusaidiaje.
Hii si ni kwa ajili ya matumizi tu. Unajua kuna wakati mwingine mambo yanaweza kwenda segemnege nikakosa hata 100 ya kutumia. Eh? Mimi sio mjinga kama Mr. Maru.
Sasa itakuwaje na serikali imeshaanza kukufuatilia?
Mimi sikujua kama itavuja. Naomba unisaidie mwanangu.
Jamani. Tunaishi nyumba moja lakini utafikiri mwingine anaishi Ulaya. Hatuonani kabisa. Aka. We Kendi. Kendi.
Tuondoke.
Kwa nini? Mmemaliza?
Bado. Lakini hatutochaguliwa.
Wewe umejuaje na wakati hata hatujajaribu?
Bado. Wanao tu ule mtindo.
Mtindo gani?
Unampa chochote kitu mtu akuunganishe au muhusika akuchague. Si unaona wale walioingia ndani?
Yaani nionge tena?
Ndio, hii nchi wewe acha tu. Kwa leo hatuna bahati. Labda tujaribu jioni, tunaweza kupata nafasi ya usiku. Sawa. Ondoke. Wenzetu.
Mbona unaniangalia sana? Kuna nini?
Kwani wewe na kaka Kelvin mmegombana?
Hapana.
Love, mimi ni mtu mzima. Naona jinsi mnavyokwepana kwepana. Niambie kuna shida gani? Love.
Hatujagombana. Afu nimekumbuka. Samahani, natakiwa kuwahi kazini.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri.
Kwa hiyo ameangukia kwenye mtego.
Mapema sana. Lakini mimi nilikwambia yule mzee ni mjanja mjanja sana. Sio kama mzee Maru. Hata kama ningemfukuza alikuwa bado ana uwezo wa kuishi vizuri kabisa.
Kwa hiyo hadi lini?
Nikishazitia tu pesa mkononi mwangu, bomu litalipuka.
Huyu mwanamke hapo mweupe ni kama ana matatizo ya kusikia.
Afanani kabisa na ukiziwi. Lakini mimi nampenda sana yule mkaka mwenye upara.
Ana kipara kama cha kwako.
Nilijua tu.
Asante. Matikiti shilingi ngapi?
1000 kwa 500.
Na ndizi?
200 kwa 250.
Na maembe?
Kwa unataka nini? Mbona uelewe?
Kendi.
Ni wewe tena?
Kama umeamua kuuza matunda usifanye biashara vizuri. Kwa staili hii nani atanunua biashara? Si ataharibika?
Nafanya hivi kwa sababu sijazoea.
Hakuna mazoea ya kutafuta hela. Mbona biashara yako ni halali kabisa hii? Hebu kuwa na confidence basi.
Kama unaona hivyo basi nisaidie.
Sawa.
Kusema ukweli, kazi ya Kevi siku hizi inanichosha. Alikuwa kila Jumapili haendi kazini, lakini ona mpaka Jumapili anaenda kazini.
Mama, kaka siku hizi hana kazi.
Unamaanisha nini?
Kazi ya kufyatua tofali wanayofanya siku hizi wameiacha. Nasikia pale sehemu kuna mgogoro.
Kwa hiyo anashinda wapi? Kila siku anatoka asubuhi na kurudi usiku.
Kutafuta kazi nyingine. Lakini nimesikia wanarudi mapema tu. Sasa sijui anakaa wapi mpaka anarudi usiku tumelala.
We yote hayo umeyajuaje?
Kaniambia rafiki yake Boni. Nilikutana naye barabarani wakati nauza matunda.
Atakuwa anashinda wapi?
Vipi mshikaji?
Shwari.
Poa.
Fresh.
Tukae hapa mwanangu. Nasikia hii mashine hii nashusha mizigo mara kwa mara ya mahindi. Alafu kuna muda mwingine inakuja gari hapa inashusha mizigo. Nataka watu kusaidia kuingiza ndani. Kwa siku naweza kutoka na shilingi 10,000 kila mmoja wetu.
Wewe umepajuaje?
Mimi aliniambia rafiki yangu alikuwa anakaa hapa. Ila kwa sasa hivi amepata kazi huko mjini.
Sawa.
Nasikia umegombana na mpenzi wako. Mimi nikajua mwanangu umekasika masuala ya hela tu. Kumbe mwenzangu na mengi.
Unamaanisha nini? Na umejuaje?
Ameniambia Kendi.
Tangu lini wewe umekuwa na mazoea na mdogo wangu?
Toka jana. Amekuvuruga nini mwenzio?
Mimi ndo nimezingua.
Umechelewa.
Ila nimefika. Oh, come on. You look so beautiful all the time, mrembo wangu.
Mimi sio mrembo wako Amos.
Tina, embu acha hizo. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Anyway, nimesikia uliolewa.
Sijakuita hapa ili unichunguze mambo yangu. Kuna mtu anataka umfuatilie.
Mumeo au? Kwa hiyo mume wako siku hizi anakuchiti. Nisikilize Tina. Acha kusumbua moyo wako. Acha kuteseka na moyo wako Tina. Mimi ndo faraja yako. Nafikiri pia wewe unalijua hilo. Hmm?
Malipo yako yapo humu. Na kila kitu utakachokihitaji.
Nataka nijue. Na kuhusu yeye, hata nzi asitue kwenye pua yake. Nataka uniambie.
Na chawa kwenye pindo la nguo yake je? Hmm? Come on. Ameweka bei gani huyu mtoto wa kigogo huyu? Hmm? Yeah. It's a lot of money. Lot of money. Come on.
Nasikia ameolewa na mume wake ana hela.
Ana hela kitu gani? Wameachana.
Maajabu, ndoa silikuwa majuzi tu.
Bishosi yule nilivyosikia familia mume wake imefilisika, hivyo karudi kwao.
Kweli ajabu. Majuzi kati tu hapa nilikutana naye na mwanaume. Mimi nikajua basi ule ndo mwanaume wake. Alinipita kama anijui vile.
Ni kweli hivyo, umjui Tina Gamba anavyopenda kubadilisha wanaume?
Namjua shoga yangu. Yaani sijui hata atabadilika lini yule.
Bishosi yule sijui alikuwa na mpango gani.
Nini?
Majuzi alikuja ofisini kwangu na kunieleza kwamba kama anaweza kumsaidia apate kipimo cha kupima ujauzito, ila mimi nilishindwa kumpa kwa sababu nahofia naweza nikapoteza kazi yangu.
Kilikuwa cha kazi gani?
Nilivyomuuliza aliniambia kwamba nisioji sana kwa sababu mwingine hanihusu, ila nilimuunganisha kwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa na mimba, ila mimi alinipa pesa za kutosha.
Na kwa ulivyofuatilia ulijua kuwa anataka nini?
Nasikia alipata kipimo cha mimba, ila kilikuwa ni cha nyumbani.
Ajabu ya dunia haya, hatari kwa kweli.
Tuache watu na ndoa zao mjini.
Nami uniponye kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.